Twende zetu we.
Asema Kigoma hiki na mie tangira, usingire usingire ngoma ino mbaya we ukangira kutaua.
Twende zetu tangu ngapi sisi nikapigwa ngoma tangu lini we? Pigwa ngoma twende zetu.
Twende.
Twende zetu we.
Asema Kigoma hiki na mie tangira, usingire usingire ngoma ino mbaya we ukangira kutaua mwana we.
Twende zetu tangu ngapi sisi nikapigwa ngoma tangu lini we?
Kigoma kino na mie tangira, usingire
We twende zetu we vipi we?
Twende ugoma huo.
usingire ngoma ino mbaya ukangira kutaua mwana we
Twende zetu we vipi?
Kichaka mgongeni na kukabidhi kazi yako kama ulivyonituma.
Kuanza kazi
Kiasi mara tatu.
mara tatu, lakini ng'ombe yako hodari kidogo.
Hodari sana.
La, hebu simama kwanza. Je, umazindaje? Eh?
Sasa bwana wewe, lakini vipi?
Unasemaje?
Sasa redio ina maana gani kusikiliza?
Tusilaumiane hivyo.
Tusilaumiane vipi? Chakula kimo ndani, mchele mtupu. Sasa mimi nitafuna mchele mtupu. Wa umelala unasikiliza redio.
Sio hivyo, kwanza unanikumbusha kwa sababu
Mambo mengine si uzuri vya kufanyiana jamani.
hizi pesa.
Halafu ngaja nikasema utasikia oh, mlimi. Ulimi wangu kitu gani?
Pesa hizi pesa. Kwa sababu nataka kwenda kuonana na mchunga ng'ombe huko.
Kama sikukuwa mshonga kwa wakati gani kwa mchunga ng'ombe?
Ningekwenda time yoyote.
Ah.
Halo.
Ah, sawa.
Salama, marhaba zaidi.
Sawa tu.
Mzima.
Mzima sana.
Vipi zipoti?
Sawa tu.
Mimi nilikuwa nakuja huko nyumbani.
Ah, nilikuwa naenda watu za ng'ombe kidogo hapo. Ana.
Unajua mzee Jala aliwahi kukwambia kuwa mimi ndio nitakayekuwa mdhamana wa hawa ng'ombe.
Ehe, aliwahi sema.
Alikueleza sawa sawa.
Ehe.
Na kwa sababu isijekuwa tangu siku hizo sijapita, nilikuwa nakuja kuuliza ng'ombe wangapi wazima, wangapi wamepata ugonjwa niweze kujua.
Na ule haijakuwa na mimba ule shazaa ule.
Kisha za. Sasa hakuna lakini wa ng'ombe wagonjwa.
Mmoja juzi aliwahi ingia pangani, lakini hali yake naona ika nzuri, inaendelea kuwa nzuri sana.
Endelea uzuri. Sawa kabisa. Kwa sababu juzi niliwahi kumtuma nani Mdahoma kuja kutizama huko, lakini mimi nilikuwa sina nafasi ya kuja. Sawa basi.
Sawa.
Bwana huyu tangu alipoondoka dasturi nyingine wala si nzuri. Maana mtu roho itambakuka juli.
Hodi hodi. Hodi Bikiza.
Ha?
Habari ya saa hizi?
Mimi mangu kama ndo mesikia nagomba, mambo mengine si uzuri. Kama unaondoka nyuma inatokea tatizo mtu imalize.
Nilikuwa na shughuli tu, nilikuwa na shughuli mambo ya kimpango.
Ah.
Halija mtu yote kuniuliza.
Wamekuja hapa bwana wawili kukuuliza, lakini simjui hata mmoja.
Bana gani hao?
Bwana mmoja mnene hivi ana tumbo, mmoja mwembamba.
Mnene hivi. Ana tumbo. Mzee mdomo wa chupa. Huyo mzee mdomo wa chupa.
Hodi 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 hodi.
Karibu.
Salamu alaykum. Habari gani?
Asalamu salamu. Je, salama.
Salama, habari za kutwa mama.
Nzuri salama.
Habari za safari.
Salama salama.
Vipi? Mgeni wetu huyo?
Kuna mizigo yenu hii bwana. Alafu mna na barua hii.
Hii mizigo hii ipeleke kwa kina Mdahoma.
Ah. Kwa muda mama. Ah, kwa heri mzee.
Haya haya, karibu.
Barua hii la kutoka wakfu na mali ya amana. Bwana Mponda, tunakuarifu ya kuwa Bwana Jaala ambaye alikwenda kuhiji Maka amefariki dunia. Da! Amekufa. Kwa hiyo tunakuomba uwajulishe jamaa zake na watu wanaohusika. Allahu akbar, hatari kubwa hii. Sijui itakuwaje. Mambo haya makubwa sana. Na jamani, nimewaiteni hapa mzee Mabokwa, balozi pamoja na wengine.
Tayib, tayib. Naam.
Nimewaiteni hapa, nimepata barua hii. Barua hii inatoka wakfu na mali ya amana.
Tayib.
Imenijia, nimeona niweteni wenzangu hapa majirani, tuisome kwa pamoja, tuisikilize madhumuni yako.
Sawa sawa hiyo, sawa sawa.
Hebu vijana tusomee hii barua.
Siku nyingine ya msaada vyo hiyo.
Wakfu na mali ya amana, sanduku la posta 002 Zanzibar.
Ngoja kidogo. Mama kidogo, ungeondoka kidogo tu kwanza, ukatu tupa nafasi kidogo.
Haya.
Mambo mengine ya siri siri.
Na hai uma mnasiri mu.
Mambo mengine
Nyeti msiri.
Si siri, lakini tunataka kidogo kwanza, ungeondoka kidogo tukasoma hii barua, halafu yote mtayapata.
Haya.
isitiri sitiri tu kwamba nakotajambiwa.
Twende.
Bwana Mponda, tunakuarifu ya kuwa Bwana Jaala ambaye alikwenda kuhiji Maka amefariki dunia.
Tayib. Tayib.
Kwa hiyo tunakuomba uwajulishe jamaa zake na watu wanaohusika.
Subhanallah.
Asante muhusika mkuu.
Nafikiri mmesikia barua hiyo jamaa inavyosema, inahusiana na kifo cha mzee Jala.
Nimesikia sana kweli kweli, lakini sasa tu puni na nyuma sana kweli kweli.
Sasa mzee huyu kabla ya kufa alipoondoka alinipa waraka.
Tayib.
Waraka huu ninao huu. Huu utatusomea huu waraka kama ulivyo.
Mimi Jaala nimo katika safari ya kwenda Maka kwa ajili ya hija. Pindi nikipata ajali ya kifo, kuna mambo matatu naomba yazingatiwe. La mwanzo, nisililie wala nisikalie matanga.
Tayib.
La pili, mke wangu apelekwe kwao na thumni yake apewe. Ya tatu, mtoto wangu na mali yangu yote ibaki kwa mzee Mponda.
Tayib.
Asante wenu Jaala.
Alhamdulillah.
Nafikiri mshasikia waraka huu alionikabidhi mzee Jala wakati anapoondoka, pamoja na barua hii.
Sisikia.
Sasa nataka ushauri wenu nyie ndio wenzangu hapa katika mtaa.
Ikiwa mimi ndo mtu mzima wa hapa, sheria yako atengenezewe mwenyewe haki yako ndio apewe kama kawaida toda.
Yule mwanamke sawa.
Kama mimi ndo mtu mzima niwe kutoa hapa.
Ndio ndo tulivita makusudi hayo yashuhudie.
Kwa sababu
Na mdahoma utungate mwenyewe maana ndio kushambiwa hivi.
nito tungate mdahoma yako.
Mdahoma kunasikia kuanzia leo tutakuwa wote.
Huyu ndo baba yako mdahoma. Akaina kopi yako. Ni koti yangu. Mdahoma huyu ndo baba yako kuanzia leo. Huyu umnyenyekele kama ulivyoja ukamnyenyekea mzazi wako hasa. Ndo huyu leo. Kufa kwa binadamu si ajabu au si ajabu kufa kwa binadamu yoyote yule, maanake hivi sasa paamie au wewe, lakini hasa tataka wende wewe, maanake sijafaidi ulimwengu. Naweza maanake naweza kuja kusema mengi sana wenzangu pale kwamba pata cha kutia nao chuvi chuvi na mtu anatengenezana, lakini mama ndugu kututoka.
Sasa hayo wenzangu ndio niwametiani hapa, ndio tuelezana kama alivyo. Nafikiri hatuna mengi zaidi isipokuwa Mdahoma, kuanzia leo utakuwa twende nyumbani.
Wametanyonga pia nani wambesokwa tena hata umwende pia si Allah Mtume Muhammad. Alhamdulillah.
Nikiza habari za saa hizi.
Nzuri, salama.
Salama tu.
Marahaba.
Kakita.
Karibuni.
Sasa huyu Mdahoma ni mtoto wa mzee Jala ambaye nilikabidhiwa mie, tutakuwa naye pamoja na mali yake yote alinikabidhi mie. Huyu tutakuwa pamoja naye kuanzia leo, katakuwa mgeni wetu. Mkoba chukua peleka nyumbani. Na Mdahoma hapa ndo nyumbani, na kutakuwa hapo kushughulikia habari za hapa nyumbani na shughuli kama alivyoeleza mzee wako, itabidi tuzishughulikie wote, kwa sababu wewe si mtoto mdogo wa kupangiwa mambo yote. Hatuwezi tukapumzike kwanza, halafu tutazungumza.
Karibu. Hapa ndo nyumbani.
Hapa.
Huku jikoni kwetu, pale tunapoweka vyombo, huku kwataka kujisaidia utakwenda huku.
Haya. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa unasikia
Tena leo siku ya ugeni babangu.
Sawa sawa.
Mdahoma? Sasa itabidi uende shamba kunako mifugo ya ng'ombe ukakutane na mzee Nusura kuhusu ile mifugo ya ng'ombe, kwa sababu tangu alipoondoka mzee sijapita mimi kule.
Sawa sawa.
Nimewahi kupita tu kama nani. Kwa hivyo itabidi uende ukatizame ng'ombe hali yao walivyo, tujue. Kwa hivyo naenda haraka sana.
Sawa sawa. Haya, nakwenda.
Haya.
Hii nazi nyingi sana kweli kweli, minazi imenona kabisa manazi. Huu nazi nyingi, ule nyingi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salama. Ni habari zaidi, mzima kidogo.
Habari za siku, habari za nzuri.
Salama salama, ripoti zaidi. Vipi?
Salama tu. Nilikuwa nakwenda nyumbani, lakini kwa bahati kuna jamaa wameniambia ni wewe uko huko.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona vizuri kutokana na yale mipango yetu tuyamalize kabisa.
Aha. Mimi nilikuwa nishakata tamaa kabisa tangu juzi.
Hapana. Najua tena ulimwengu bwana. Usikate tamaa.
Sasa vipi? Tuyamalize kabisa kwa sababu
Sasa wewe ndo mwenyewe, kwa hiyo nakusikiliza. Nitoe nini?
tizama minazi wenyewe imenona sana.
Nimeshayaona hayo. Hii kutokea huku nilikuwa naangalia.
Na kula mwaka mimi jide tatu haya naangusha.
Mara hapa
Kwa hivyo shilingi 15,000. Hii ndio kawaida ninavyoweka bei. Usione kama nyingi au vipi. Ndio kawaida yangu.
ni kawaida. Na kama kawaida hakuna tatizo, nitatoa.
15,000 tu.
Kwa hiyo nitakuletea saa moja moja hivi.
Saa moja ya usiku ya asubuhi.
Saa moja ya usiku bwana.
Sawa, lakini usichelewe bana.
Wala
Juzi mimi nilikuwa karibu kesha kuja tajiri hapa, mimi nataka kumkodisha.
hakuna matatizo, saa moja guarantee nitakuja.
Haya.
Unajua mamangu yule mtoto ametoka kwa hatuwezani yule.
Hamwezani kivipi?
Mtoto jauri moja kwa moja hata ukamtuma hataki. Nakwambia leo ukamwambia chukua hii sahani yako ya chakula, haiwezi kuinyanyua pale. Jana namwambia atafute kiteweo marikiti, anaambia mie sende. Na alafu kiteweo kile kile kilipoletwa yeye akala. Mimi nataka umpeleke kwa hala kwao, hapa atakuwa hapawezi hapa.
Allahu Akbar. Yule tangu alipokuja hapa, ile siku ya mwanzo kumleta hapa mimi nilimuona. Ile kutoka hapa tu akatoka nje, namuona tabia yake si nzuri. Tabia yake ya kijeuri jeuri, yule utizamaji wake tu wa kijeuri.
Basi mpeleke kwao, mimi simuwezi mtoto jeuri.
Lakini hatuwezi kumpeleka kwao kwa sababu yule nilikabidhiwa na tuwe naye tu hapa hapa hivyo hivyo alivyo.
Kwa nini? Kwa nini? Mimi siwezi kukaa na mtoto jeuri, lakini kama anakaa hapa, jeuri yake nakwambia ataiacha. Nakwambia kabisa tusije tukagombana.
Hata na mimi siwezi kumwacha hapa akanifanyia ujeuri tu hata.
Ehe. Mpeleke kwa bibi yake, kwa shangazi yake, kwa lazima umng'ang'anie tu kwa nini?
Katakuwapo katakuwa hapa hapa lakini katashika adabu, kataka hapa kwa heshima. Hawezi kuwa akatujeuri.
Na kwa nini unamng'ang'ania tu kwa nini?
Asili yake nilikabidhiwa yule, na nilikabidhiwa ni mzee wakwe. Na sikukabidhiwa yeye tu, nilikabidhiwa pamoja na mali. Sasa mwache akae hapa hapa. Huo ujeuri wake hapa hataufanya.
Basi hapa jeuri yake itadunda.
Haufanyi ujeuri, atakuwepo lakini ujeuri hawezi kuufanya.
Nasema kabisa tusije tukagombana bure, hapa jeuri yake itadunda.
Labda niwe nisiwe mzee Mponda hapa nyumbani.
Haya.
Kwa hivyo tuwe naye tu kama alivyo yule.
Na akae atajijua.
Pole.
Karibu.
Habari ya saa hizi?
Salama.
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 Vipi, pamezidi nini hapa hapa?
Ha?
Kwa nini?
Hapa lilokuwepo muda homa tu mamangu anaumwa.
Anaumwa nani?
Hata alipojidai macho.
Anaumwa na macho? Kaa wapi huo? Mdaoma.
Yuko huko ndani kwake. Ngoja nikamwite.
Hebu njoo. Nenda kamwite.
Pita huku.
Macho haya tena vilikuwa vipi?
Sijui mwenyewe.
Yaani macho.
Yana umando deko.
Yana mazito mazito au yanakuwa hayo ni haya,
Mazito hayaoni.
kule ukafumbua mazito.
Kidogo ndo nikapata mwangaza wa jua hivi ndo naona kidogo, lakini hayaoni hasa.
Ah, macho ya mshipa tu hayo, macho ya mshipa ya kujia. Hata watu siku hizi macho ya mangia sana. Hayo macho ya mshipa tu hayo.
Mbona yameanza kuniuma siku nyingi na ilikuwa si hivi, mbona leo uumaji mwingine?
Sasa
Ngojea usiku tiwe chumvi labda.
Tume rasmi.
Sasa tansi ndo dawa?
haya ni maradhi tu aliyaleta mwenyewe Mungu, na watu wengi huyapata maradhi ya macho. Madam kalete Mungu na huo huo ndio atayaondosha hayo. Hayo ni macho ya kuingia tu ya hospitali.
Sasa basi mnipeleke hospitali.
Ah, sina nafasi ya hospitali kwa sababu hivi sasa mimi nishapanga mipango chungu zima kwenda kumahidiana na watu mbalimbali. Sina nafasi ya kwenda hospitali. Au kutampeleka hospitali.
Mimi siwezi kumpeleka.
Nunuliani dawa basi, kwani dawa hakuna?
Ah, hizo pesa nazo za kufanyia hivyo hivi sasa, hayo itakuwa mashaka.
Hizo pesa ziko wapi? Sasa mumengu pesa ziko wapi? Si atatiwa hiyo chumvi usiku wakati wa kulala au viksi?
Hata kama hatatiwa hizo pesa za kufanyia hivyo zishakuwa na mipango mingi sana. Sasa hayo ni macho tu ya hata watu wengi siku hizi ya maji ya macho hayo yakesha yanahama basi huja kwa msimu tu hayo.
Mbona hayaoni yangu mie?
Ukesha pita
Ina maana ndio huoni hata kidogo kidogo.
Sioni hata kidogo.
hata hebu tazama hivi.
Hata kidogo kidogo. Hebu.
Hebu
Sioni, mi naona giza tu.
ngoja nimeenda kwenda hapo kwa mzee nani, tuna miadi ya kuonana hapo, alafu takuja. Kwanza nenda kapumzike.
Haya. Mama, chakula changu kiko wapi?
Unasema vipi?
Chakula changu kiko wapi?
Umekileta kipikwe au vipi? Mtume vipi? Unasalisha mtume mie? Ha? Huwezi kuuliza kama pamepikwa au hapajapikwa. Chakula changu kiko wapi? Wewe ndio mwenye nyumba hapa.
Pamepikwa. Pamepikwa.
Pamepikwa, twende ukale. Si ndio mwenye nyumba wewe, una mamlaka baada ya kufika chakula changu kiko wapi? Twende. Kama huoni nitakuona kweli leo. Au unafanya masihara. Kibao hicho hapo kaa kitako. Ah.
Kipi?
Bwana we. Hapa kaa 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 usinishughulishe.
Allah.
Ah. Maji hakuna wayo. Ah, sufuria yangu usinipondee. Nakwambia kabisa. Ukanipondea sufuria tena nao aona kuna wapi kunawishe. Maji unawe. Ngoja yako sitie haraka, ukando njaa imeshika sana. Hivyo kula. Si una njaa wewe, kula basi. Tena ule upesi upesi hapo vyombo ndio kuja kuviondoa mataka kuondoa.
Chakula leo mbona kiko hivi?
Kiko vipi?
Naona chicha nyingi.
Ungekuja kupika wewe ati vinavyotu jingi. Unataka kula kula tena habari ya chicha habari ya nini haja kuhusu. Kula kama una njaa. Mimi kwangu kula hapo chini hapa. Wala hajanihusu wewe.
Akiliki kwa machicha.
Ushashiba basi, sitaki bugudha ya roho mie. Mtoto usinikae na bugudha. Umekuja nyumba hii bugudha sitaki mie. Uvitaki viwache.
Leo chicha namna hii. Kweli nisiseme, lakini machicha haya.
Sasa si nakwambia kama huvitaki hebu viwache. Nawa. Nawa ushashiba. Nawa. Nawa. Utaki chakula, utaki chochote? Haya. Maji ya kunywa vipi nikuletee? Na utakwenda kunywa mwenyewe.
Niletea. Ndio mwanzo unautaka vipi si?
Shika, shika, shika. Usinitie uchafu umeshika. Ngoje, ngoje. Shika, shika, shika. Tena usiyabakishe unywe yote hayo.
Maji hayo unajua kama maji yana tabu kwenda kisimani. Ehe. Uyanywe yote, sio maji niteke halafu nimwage.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, ondoka tena. Huyu kwa kujihashua. Bwana usinivunjie wewe.
Mwanami siku hizi nasikia kuwa bada yako pwani siji nalenda vipi huko. Ngasi mdawa kunda wapi? Mtu wenyewe masikini kwa Mungu ndicho huna mwanami wewe.
Namtafuta ni mie.
Kwa tafuta sie.
Unataka kututafuta kaka.
Je, kwa tafuta sie mtu ndicho huna alikuwa anamtafuta mtu vipi mwanami wewe?
Sasa kweli tuseme
Alhamdulillah. Hakuda.
Mi bana nilikuwa namtafutani kumwelezani habari za huku nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu bana, mie nateswa sana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alafu mzee Mponda na mkewe wananipa vyakula vina chicha.
Unakuwa wewe batatu.
Nguo mie si nguo hazifua wala sibadilishiwa, na sio hali niyojawa nayo kwetu, na pesa zile zote ndo kazimiliki yeye.
Subhanallah. Allahumma salli wa sallim.
Nimwambia mambo mangapi kuhusu habari ya kuwa sioni na vipi na vipi, lakini hanisikilizi vyovyote.
Tayib, tayib, tayib.
Sasa hili jambo litazamwe hili.
Hili jambo kubwa sana hili.
Alafu yule mama naye fizuli ya kutosha.
Naye
Mzee Mponda mwenyewe kana kona uzuri yule mama mia anitese namna ile.
malaka ya kuchuji ule kama nguo inayofuliwa.
Ndo hivyo.
Na hana habari kama ule utajiri ndio kupata kwako wewe.
Utajiri ulikuwa wa baba yangu.
Yanga sio yule name. Mzee Ponda.
Naam, naam, naam.
Mwaname tunakuhamu mwaname. Wewe tena karibu. Yanga mtu wenye ngaha napo.
Salama lakini.
Salama kubwa mwaname. Mwaname.
Mzee Maboko naye hasa kuna salama lakini.
Salama. Mtu wa salama. Karibu.
Mnanifahamu vipi pana nini zaidi?
Karibu, karibu, karibu. Mwaname si hapa. Tunakuhamu kweli kweli. Kwa ripoti tunazopewa hapa ni yule mtoto unavyomtengeneza au unavyofanya hata kwa Mungu pia tasiji binadamu wenga kutenda kufuligwa vipi, kwa sababu yule mtoto leo hana baba, maskini wa Mungu.
Ripoti gani hizo? Kampani ripoti gani?
Wewe ndio ukaya kuja kwa baba yako kwa kukuamini, akakwambia duniani mpaka fil akhira, ukamkabidhi mwanawe. Leo kuna mchodofu kuja mnampa inachicha nguo hamumfudili nguo mnampa ile ile binadamu. Ihdina siratal mustaqima hiyo ndio habisi ndio njia iliyonyoka hiyo, mzee wangu.
kanaonesha kwa baya kabisa. Kanaonesha kwa baya maana asiyesema sana kama hiyo
Sikiliza mzee Maboko.
Sina kazi cha kusikiliza kwa sababu kaza ngoja mpaka nitoe kisunzi changu
mbaya kubwa na kubwa baya.
mbovu kabisa kweli kweli.
Waje kwa unapati ya upema
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sikilizani nimfahamisheni.
Yatima yule.
Kwa sababu Mungu apowaumba watu, mzee Maboko wewe ndio mzee wa hapa.
Sana kweli kweli, hapana tegemea kama mendene umri mwingi.
Ndio mzee wa hapa. Na mzee Mtego wewe ndio watu wa hapa. Sasa kitu ninachokwambia, Mungu apowaumba watu aliwapa, kila mtu alimpa uzani kichwani.
afanywe mnyama makwe
Hata sina tambua
afanywe kuwa sifuliwe ala kuandrake ile chicha peke yako na chicha unabeba kilo moja
huyu kama kuwa bata si binadamu bata.
Sasa unasikia mzee Maboko? Kwanza mtu anapolimbiwa neno alipime katika akili yako. Kila mtu alipewa uzani humu wa kupimia maneno, sio wa kupimia dona.
Kweli. Hebu tupe manake yule
Naona mzee Maboko nyizani zenu kichwani siku hizi hazifanyi kazi.
mtoto mdogo yule, na sisi siku hizi tunakuwa tuna huruma huruma nyingi kwa watoto wadogo.
Hebu kwanza nyie wenyewe fikirini, kweli mzee Mponda anaweza akafanya vitendo kama hivyo mnavyofikiria nyie?
Hawezi kabisa, hawezi kwa sababu mtu kama akili.
Mimi naweza kweli kumchukua yule mtu asiyeona, hampa chicha, hamfanya hivi, hamfanya hivi, kweli naweza havifanya hivi?
tena kusaba na mtu mzuri baki hakika zalichofanya
Manake lazima kile kitu mkifikiri, muwaze katika vichwa vyenu.
Kwa Hakika.
Msimbiwe neno tu mkalichukua mkalisema.
Tayib, tayib.
Mtu anayeumwa anaweza kuwa kweli kila anachofanyiwa kaona sicho.
Kweli kweli bako basi au vipi?
Chicha siye chakula, pweza kwetu humtia chicha.
Lakini kidogo si habisi wala ube.
Tunakula pweza tunatia chicha.
Labda ndapo jakona hivyo.
Sasa anaweza kuwa pweza kati wa chicha kati wa muhogoni, mtu akona kapewa chicha. Hana kona ati.
Labda na mimi mepweza kwa chicha na makacha.
Sasa kama nguo chafu yule mtu asiyeona kila siku anaweza akapatiwa nguo ile kwa sababu hana kona. Nguo namtafutia nyingi sana yule za kuvaa.
Tayib, tayib.
Shasikia?
Unaweza kupata wewe ukaona iza labda ukaona kapi chakula basi wala chicha wala si cha chicha hicho.
Na hao matatizo mengi ambayo mfahamishani hayo sio ya kweli.
Si ya kweli
Mnapoambiwa neno lazima kwanza mlipime katika akili yenu. Mimi siwezi hafanya vitendo kama hivyo. Kama ndio muone ya kuja kuniambia hayo, ndio hivyo.
kabisa. Hayo basi, maana tulikuwa tunakufusa akili tu.
Hayo hakuna. Mimi siwezi hafanya hivyo.
Tayibu, haya nenda mzee wangu, tusamehe, tusamehe.
Haya. Bigiza. Bigiza.
Mabeka.
Hebu njoo. Njoo nikupashe.
Hai, salama kwa nakutokea.
Salama kubwa kaa kitako. Hayo ya kukalia kitako nikupashe uzuri uyaelewe jamaa yako leo mambo ambayo yafanya huko.
Jamaa yangu.
Jamaa yako.